Shunu. Ah, whatever guys.
ZAMWAMWA, ZAMWAMWA mapenzi, ZAMWAMWA.
Niki, nimekumisi eti, nimemisi sauti yako, nimekumisi the way ulivyo, nimemisi body yako, nimemisi na lile tabasamu lako. Kila ninapo jaribu kuvuta kumbukumbu zinakuja zile nilizokuwa mimi na wewe tu, jinsi ulivyokuwa ukitabasamu, jinsi ulivyokuwa unanishika kwa mahaba. Hakuna mwanaume ambaye aliwahi kufanya hivyo katika maisha yangu. Wewe ni tofauti sana kwangu. I wish one day utakuja tena kwa ajili yangu. Mimi naona kama mzimu tu vile umekuja ghafla na kuondoka. Kwa nini ndoto nimeamka mapema hivi?
ZAMWAMWA, ZAMWAMWA mapenzi, ZAMWAMWA.
Nini kilichokuleta tena kingine? Una jambo gani tena jingine jipya unataka kuja kuleta tena hapa? Kazi ushamaliza au? Hapana madam, lakini kuna kitu ambacho sikielewi. Hivi inawezekanaje mimi nimetoka na wewe naongea na wewe dakika 2 dakika 3 tu, narudi ndani nakutana Niki, Niki hayupo. Hivi Niki mnachezea mimi akili? Nani aliyomchukua Niki mle ndani? Wakati mimi nimemwacha Niki kapooza kabisa, katulia na hana uwezo wa kunyanyuka, hata kidole hawezi kunyanyua. Mmempeleka wapi Niki? Hivi nyinyi mnanichezea akili au mnanigeuza mimi mtoto? Mmechezea akili cha kwanza kumleta huyu mtu. Alafu sasa hivi mnaniletea tena achezea tena mchezo mwingine tena ya kumuondosha huyu mtu. Hivi nyinyi mnanifanyia mimi ni mtoto, si ndio? Weshono, hivi unataka kuniona upande wangu mwingine tena, si ndio? Manake wa pili ushauona, unataka watatu sasa hivi, si ndio? Nitakutofoa tofoa sasa hivi, nitakupiga shaba ya kichwa nikulie mbali, sawa? Embu acha kuniletea mchezo wako hata kidogo, sintokuelewa. Huyo Niki yuko wapi? Yaani sasa hivi nipo serious kuliko muda wowote. Niki yuko wapi? Yaani endapo kuta Niki hayupo, hicho unachokiongea simu zao unamaanisha Shunu, leo ndio itakuwa siku yako ya mwisho. Utanijua mimi kinaga ubaga. Embu acha huo mchezo wako kabisa. Sawa? Toa upumbavu wako hapa. Mange, mimi sitanii, nipo serious, hichi ninachokiongea nakimaanisha. Niki ndani hayupo. Sijui nani alomtorosha. Na hawezi kabisa kutoka pale mwenyewe, hawezi. Hawezi. Hichi kitu hakiniingii akilini. So, embu jaribuni kunielewesha vizuri. Sawa? Na ofisi ina kamera kote. Na wewe hapo ulipo unazicontrol hizi kamera. So sasa naomba kwanza uniambie huyu Niki amepitia wapi? Wapi kapitia? Alafu kama ni mimi nimefanya huo ujanja, kamera sizipo hapo, angalia. Angalia kwenye hizo kamera ni nani aliyomtorosha Niki? Naona kama manager mchezo vile. Shenzi.
Mjomba, umefika fikaje hapa? Na kwa nini unafanya haya yote? Na mimi si nilishakwambia kwamba hiki kitu mimi sikitaki kabisa. Nikiona unakifanya katika maisha yako. Na wewe uliniahidi kwamba hautakuja kufanya kitu kama hichi. Mbona unarudia tena mjomba? Mimi sitaki hiki kitu ujue. Toto jinga sana ili ya liangalie vile lilivyokuwa, utasema vile vinyonde nyonde. Hivi wewe waniona mimi aje? Wanichukuliaje vile yani? Yaani mutu natoka kukutoa kwenye matatizo alafu wewe waja kuchukulia poa. Yaani wakuchukulia fyele fyele shindwe. Au sasa hivi wana nchere nchere mjomba. Mjomba, mimi kuja hapa kukusaidia mjomba wangu. Najua wewe mimi ndo nimebaki kama mamako mjomba. Na mjomba unajua kabisa siwezi nikakuacha mjomba wangu. Yaani kule kwetu Pemba, yaani wewe ungelikuwa mpaka sasa hivi uko kule sasa hivi wewe waliwakidaka. Yaani wewe waliwakidaka mjomba. Maanake yani mtu aje kusaidia wewe, wewe waanza kumuona yeye kama ntufunyele fulani hivi. Mimi waja kukusaidia mjomba, wewe watakiwa kushukuru kuniambia mjomba asante.
ZAMWAMWA, ZAMWAMWA.
Hii issue iko serious. Unajua mimi nilichukulia masiara mwanzo. Sasa hivi kweli Niki haonekani kabisa. Hivi nyie mnafanya masiara kabisa kwenye kazi eh? Mnaweza kuniambia ulinzi wote humu ndani mmeshindwa kuimarisha mpaka huyu mtu katoroka. Kaondoka ondoka vipi humu ndani? Kuna kamera kote. Ina maana mmemtorosha, si ndio? Mligeuza kamera au mlifanya nini? Sasa sikia, kabla madam hajapata hii taarifa, ni mara moja mnabidi muangalie hili swala likae sawa. Si unanielewa? Yaani hili swala mnabidi muangalie mara moja, kila kitu kikae sawa, la sivyo basi yaani mara moja nimeshasema hii ni oda, ni amri. Si ushanielewa? Kabla madam hajarudi na akaja akagundua upuzi unaendelea hapa. Si ushanielewa? Sawa mkuu, haina shida, tafanya hivyo. Neno lako ni amri ma. Anitolee hotuba hapa sasa hivi, sitaki kukuona hapa mpaka nimwone Niki.
Hapa naanza sasa dua kama nilivyokuambia. Kila nikipiga dua unasema limemtoboka, nikipiga dua unasema limemtoboka. Sawa. Baada ya hapo kusema limemtoboka, dua limemtoboka, dua limemtoboka, dua limemtoboka, dua limemtoboka.
Sawa mjomba.
Aenda kulitafuta, aenda kuligeti, dua limemtoboka, dua limemtoboka, nenda kutafuta, nenda kuligeti, dua limemtoboka, dua. Sasa hapa dua linakuwa tayari limeshakutoboka. Sasa unabidi uende kule, uende kule, limemtoboka, limemtoboka. Hapa kila kitu kitakuwa sawa. Maadui zako watakutafuta sana, lakini hawatakupata, hawatakupata mjomba. Na mimi nitakuwa nawe bega kwa bega, sawa? Mimi hapa nitakuwa na kuangalia kila unakoenda, nikulindie, maana mjomba usije ukalefti, wanakupa madawa ya kukuregeza, wasije kakuregeza na kizazi. Mimi nikakosa wajukuu. Mtoboka, mtoboka.
ZAMWAMWA, ZAMWAMWA.